Namna sasa, karibu kwenye safu ya biashara ambapo benki ya NCBA imefunga matawi 18 kudhibiti gharama kutokana na athari za janga la COVID-19. Matawi yanayohusika yamo katika miji ya Mombasa, Nairobi, Eldoret na Kisumu. Taarifa kutoka benki hiyo, hata hivyo, haijabainisha idadi ya wafanyikazi watakaopoteza ajira. Maelezo zaidi ni katika mseto wetu wa biashara.
Mwezi Mei mwaka uliopita, halmashauri ya kudhibiti ushindani iliidhinisha muungano wa benki za CBA na NIC kwa sharti kwamba wafanyakazi wote 1872 wa benki hizo zilizoungana watadumisha kazi zao kwa kipindi cha angalau miezi 12. Na kufuatia muungano huo, benki hiyo mpya inasema ina matawi mengi kupita kiasi na sasa imetangaza kufungwa kwa matawi 14 ili kuimarisha utendakazi. Manane kati ya matawi yanayolengwa ni ya iliyokuwa benki ya NIC, ilhali 6 ni ya CBA. Benki hiyo hata hivyo haijabainisha idadi ya wafanyakazi watakaoathirika. Kwingineko, hali nzuri ya hewa ilichangia kuimarika kwa mavuno ya majani chai hapa nchini kwa asilimia 28.5 kwa kipindi kilichomalizika tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Na shirika la Novozymes limetoa msaada wa chakula kuwasaidia wanafunzi 30 waliosalia katika shule ya wavulana ya Starehe baada ya taasisi za masomo kufungwa hapa nchini kutokana na janga la COVID-19.
So these kids do not have means of going back home, or they don't have homes to go back to. And someone needs to keep them in school in terms of food and other needs. So Novozymes has decided under our Novozymes Care program to actually be able to feed these children for the next 2 months.
Shule hiyo inakumbwa na changamoto kutokana na kisi katika bajeti yake kugharamia mahitaji ya wanafunzi kutoka familia zisizojimudu.
So they have been with us for the last 4 months, and they require from us upkeep, care, health care, feeding, and other necessities that we have to give them so that they can be happy and comfortable.
We do remain behind when the others go to school. It's either by choice or if you don't have the means. But it's a privilege that Starehe offers for us.
Msaada huo wa chakula utawakimu wanafunzi kwa kipindi cha miezi 3. Hatimaye, gharama iliyoongezeka ya uchukuzi inaathiri utendakazi wa wafanyikazi wa serikali kulingana na chama cha wafanyikazi wa umma. Katibu mkuu wa chama hicho Tom Odege amesema wafanyikazi wengi wa serikali wameshindwa kumudu gharama ghali ya uchukuzi, hali anasema huenda ikahujumu utoaji huduma msingi.
Those who are in the service are overworked. But those who are working in areas where the services are scaled down, the public is suffering because they are not getting the services.
Chama hicho sasa kinataka wafanyakazi wote wa umma kupewa vifaa vya kujikinga na kuwekewa bima kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanatangamana nao.